Niweza utaratibu unatokea wapi wakati wewe una utaratibu? Eh? Hivyo unataka nini wewe? Kijola changu kiko wapi? Kijola changu kiko wapi? Hivyo unijui mimi wewe. Nipe kijola changu. Utakitoa kijola changu kiko wapi wewe? Kijola changu nipe.
Wewe.
Unanigea kijola changu iweje uje wewe?
Wewe ngoja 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 ngoja.
Kaka hayakuhusu. Kaka hayakuhusu. Tulia kama moja. Wewe.
Ngoja kwanza ngoja.
Wewe kwa ni nini?
Nendeni mkapigane huko bwana.
Tukapigane. Subiri, huyu nitamuonyesha. Subiri.
Kwa hiyo unajua kupigana, ngoja.
Wewe. Kaka. Kaka, sikujui unijui.
Puta.
Nafuta ndio.
Puta.
Sogea.
Mkapigane kule. Wewe nini? Kapiganeni kule sasa.
Wewe mbwa nitakuumiza. Wewe nitakuumiza wewe. Mshukuru huyu kaka huyu. Wewe.
Nendeni mkapigane mbele huko.
Wewe. Mshukuru huyu kaka huyu. Yaani wewe mshukuru huyu kaka. Na kijola changu utakitoa mbwa wewe. Wewe.
Na wewe toka. Na wewe toke hapa.
Yaani hapa duniani mume wangu kuna mijitu imeumbwa kwa ajili ya kuwakela wenzao tu.
Ngoja kwanza, umeniaga hapa unaenda kuchukua vitu vya chai. Lakini ujio wako uliokuja nao tofauti na vitu ulivyovifuata. Umekuja tumetupa kila kitu chini, wewe mwenyewe umekaa chini, unaongea sauti ya juu. Shida nini?
Mume wangu, unalikumbuka ile shoga langu refu refu kama washoki lile?
Nani?
Si lile tumpe lile.
Shemeji tumpe.
Ndiyo. Alikuja hapa siku hiyo na shughuli, nakwambia sijui nikaja mikono nyuma, niazime kijola, naumbuka udugu wangu, nifadhili, sio nistiri, sio nifanyeje. Mimi tena kwa huruma yangu nikaingia ndani nikachukua kijola nikampa. Kaahidi siku hizi mbili, lakini wiki sasa hivi nakatika. Nikienda kwake ananizungusha, nikutana njiani ananizungusha, nikienda kwake yani kanifanya kama mpira. Leo sasa nimekutana naye uso kwa uso. Nilichomfanya huko njiani. Hey. Ashukuru watu amepata watu wa kuwagombelezea.
Kwa hiyo unataka uniambie umepigana naye huko njiani, si ndio?
Tena ashukuru Mungu.
Ngoja kwanza. Unajua vitu unavyovisema na jinsi wewe mwenyewe ulivyo. Yaani sidhani kama kwa akili ya kawaida unaweza ukafanya hicho kitu. Hivi mke wangu, hujionee huruma hali uliokuwa nayo unaenda kukufanya vurugu huko barabarani? Na kitu kinachoniumiza mimi kichwa kwa sababu ya kijola, kijola tu.
Yaani shoga yangu, sitaki kuamini kabisa. Tumpe mimi tumpe wakuzalilishwa, wakufezeshwa barabarani, watu wamejaa ko na yule na kimimba chake, yani sikutegemea wala sikuzania kabisa, na kile kitumbo tumbo chake kikamtia jeuri, kikamtia nani cha kuja kunifezesha, yani amenifezesha yule dada jamani, kitu ambacho hata sikukitegemea hata kidogo.
Yaani yule dada vile alivyo ndio kukupiga wewe. Wewe nao umezidi uzembe.
Yani kitu ambacho kinanishangaza na kuniuma, yani rafiki yangu kabisa ambaye tunakaga tunaongea umbea, tunateta, tunacheka, leo naambiwa kama ni juu, yani amenizalilisha, amenifeza. Watu wamejaa, unajua watu wamejaa pale, unaambana nipi. Hebu angalia hivi, ona. Ona.
Haya, sababu nini mpaka kukufanya hivyo?
Na wewe usitake kunichefua. Hapa nilipo nimechefukwa. Nimechefukwa. Angalia nisije nikakutapikia. Hivyo sababu huijui kile kijola nilichokuuzia.
Kwa kile kijola tu ndo kufanya mambo yote hayo.
Wakati unakinunua ulikuwa unakinunua kwa bashasha. Saa hizi mimi nimechezea kichapo na kuchafuka hivi na kuja kukwambia unajifanya eti sababu huijui.
Mume wangu, yani mimi sio kwa kijola changu. Atakirudisha. Atakirudisha kwa upe kwa sababu yeye anajifanya ana maneno ya kebei. Angekuwa msalabu mimi singefikia hii hatua, lakini amenijibu kunya ndio maana mimi sikukubali.
Sawa, amekujibu kunya, amekufanya chochote anachokiweza yeye, lakini sio kupigana. We mwenyewe hali yako unaijua uliokuwa nayo. Umepigana uko umeanguka chini. Pa, tumekosa kitu cha faida kama hicho hapo. Unafikiri inakuwaje? Na kitu kingine, kama ni kijola na king'ang'ania na kijola cha kwako hataki kukupa, si uachane nacho. Kwani vitu vingapi ndani na kununulia?
Kwani hivyo vijola nimeanza kukununulia leo? Ukang'ang'ania hicho kijola kimoja, muachie, achana naye. Ila ujue kabisa kwamba hafai kuwa rafiki.
Mume wangu mimi sio kwa kijola changu. Kijola changu mimi atakirudisha. Atakirudisha kwa upe kabisa.
Yaani bwana, mimi kiukweli umenikosea sana. Na hii tabia, yani tabia ya kupigana mtu mjamzito kweli, ndugu yangu kweli. Mimi bwana umenikera bwana. Kwa sababu mtu hali na uliokuwa nayo mimi najua dokta tukasema usibebe vitu vizito vizito, usifanye kazi ngumu. Najitahidi kufanya mimi kazi. Unaenda kufanya kazi ya kupigana. Hivi una akili kweli mke wangu? Tabia hiyo sio nzuri. Wewe mtu mwenyewe hali yako unaiona bwana hiyo.
Yaani mimi kijola changu atakirudisha. Atakirudisha kwa upe. Tena mchana jua linawaka mbuzi na kula majani. Kila rahisi tu nimwachie kijola changu. Hey, anajua uchungu wake. Subutu, yeye mbona anashindwa kukopa au kununua? Atakitoa. Sio kwa mimi.
Kwa shoga yangu utaendaje nyumbani hivyo ulivyo?
Yaani kunizalilisha alikonizalilisha, kunifezesha alikonifezesha, yaani bado sijapoa. Sijapoa kabisa. Yaani hiki kanizalilisha mbele za watu. Hey, yule dawa yake inachemka. Kuna mwenzie huyo. Asubuhi chupa hizi, jioni chupa hizi, na yeye ajiandae.
Acha kujidanganya wewe. Hizo dawa umeacha kumnywesha pale, utamnywesha wapi sehemu nyingine?
Tumpe anashindwa na kitu? Sijashindwa, isipokuwa nimekiogopa kile kitumbo chake. Hivyo unavyofikiria na kile kimimba, ningesema nimrudishie nimpige. Saizi mimi niko wapi? Ila mimi vita yangu vita baridi, kimya kimya. Nitakachomfanyia. Hey, namchemshia dawa yake siku ya kuja kumnywisha hatoamini macho yake. Yaani siku nitakayomnywisha hiyo dawa hatoamini. Ninachokiona hapa, ninachokifikiria. Hivyo nafikiri saizi niende hivi nyumbani, mdogo wangu ananifikiriaje? Au anaanza kuniuliza naye ndo nimwambie eti mimi nimepigwa huko mpaka nimechafuliwa hivi, ananiona hivi. Yaani hapa nigee kijola chako nivae, cha kwangu nifulie, kikikauka nitavaa, nitaondoka zangu nyumbani.
Sawa, utaenda kubadilisha. Ila kufua shoga yangu utafua mwenyewe. Hainikuti hiyo kazi. Twende bwana ukafue.
Kwa kweli ngoja tu nikavue hiki kijola. Wala naona movie gani mpya ndani kwako? Zile zile za siku zote. Twendege nikafue nikianike, tuangalie hizo movie. Ehe, yani bora nimekuona shemeji.
Yaani shemeji, yani nakuona unatokea kule mwenyewe umedamshi, yani umependeza vizuri, unasema shemeji yangu safari ya wapi saizi?
Yaani ningekosa kukuona hapa, ningekufuata huko huko kwako.
Kwa hiyo ni heri tumeonana.
Basi nikwambie shemeji, unajua kuna kitu kimoja ambacho mi binafsi sijui nisemeje. Hivi shemeji, mkeo unahisi anakupenda kweli?
Yaani unajua shemeji, umeanza kuzungumza vizuri, lakini kadri unavyozidi kuzungumza naona unazidi kuharibu. Sikuelewi unamaanisha nini?
Yaani unajua mimi najisikia vibaya. Shemeji yangu unajituma, unapambana. Yaani unapambana kweli kweli kuhakikisha mkeo anakula vizuri, anavaa vizuri, anaishi vizuri, japokuwa hali yenu ni ya kawaida tu. Lakini mtu unayempambania mwenzio hakujali, hakupenda wala kufikiria. Ana vitu vyake vingine kabisa anavyovifikiria.
Sasa shemeji, umezungumza vizuri, lakini kadri unavyozidi kuzungumza unazidi kunichanganya. Yaani vitu gani ambavyo wewe unavizungumzia?
Unaniamini?
Kwa nini nisikuamini shemeji yangu Tumpe?
Basi kama unaniamini ni vizuri. Mimi nataka nikwambie tu kitu kimoja. Ukaishi nacho. Mkeo anakusaliti.
Yaani mimi mke wangu hawezi kufanya kitu ambacho nakisema shemeji. Na Huo mimi nauita ni upuzi. Na kwa jinsi tunavyopendana na mke wangu na ninavyomfahamu mke wangu, hawezi kufanya huo upuzi hata mara moja.
Ila ukweli ndio huo. Mkeo anakusaliti.
Unajua shemeji, mimi nakuamini sana. Na kama umelizungumza hili jambo, ili mimi nikuamini katika hicho ulichokizungumza, nionyeshe japo ushahidi wowote ule.
Shemeji, wewe umesema unaniamini?
Ndio nakuamini.
Sasa mimi haya ninayokuambia ni ya kweli kabisa, hata sikuongopei. Ila hapo kwenye ushahidi ndio kipengele.
Yaani shemeji tu nikwambie ukweli. Kama wewe hauna ushahidi unaojitosheleza, mimi siwezi kukubaliana na hayo maneno yako hata kidogo. Na nakuona kabisa shemeji yangu sasa hivi unataka kuanza kugombanisha ndoa yangu.
Kama unahisi mimi nakugombanisha, sawa? Kwa hiyo
Yaani shemeji yangu huyu sio na matatizo gani?
Jamani, kiudongo kinashawishi hiki. Maana kiudongo kina kindimu sijui kama vipilipili kwa mbali, viugwadu ugwadu. Ai. Hata sijui nani alinipa mawazo ya kuteremka hapo bondeni. Nasikia kitu kinanukia. Kitu gani? Kufanya hivi kuweka mdomoni. Ai, chenyewe. Kuliko ime udongo yao sasa dukani sijui ikoje ikoje. Aka. Mwanangu enjoy baba. Kitu roho inapenda. Ha. Leo hata ugali miaka. Karibu mume wangu. Niambie baba.
Yaani mke wangu tokea natokea kule, nikasema labda mke wangu leo ni maana kwenye sahani nimeona vimejaa vitu, nikasema leo kajaza maandazi nini, kamisi kula maandazi mke wangu.
Yaani mume wangu, katika siku ambayo nimeenjoy ni leo. Yaani nimepata kitu roho inapenda. Unajua?
Lakini mke wangu hata kama sawa wajawazito wanakula udongo, lakini sio kwa udongo kama unaokula wewe, au una mpango wa kutaka kujifungua matofali.
Mume wangu, wewe hujui raha ambayo mimi naipata hapa. Afu leo sasa sijategemea udongo kama nitaupata. Maana nimekaa hapa nikasema, ngoja kwanza niteremshe hapa bondeni kwa Bibi Salome hapo. Kusogea maeneo yale nasikia kuna nukia, yani sipaelewi. Nikasema kinachonukia hivi kitu gani? Mungu akaniambia hebu fanya hivi kwanza, akafanya. Ah! Kumbe ndo hiki kinachonukia. Mama nikaanza kuuzoa. Mimi kwenye fuko kuja hapa niweka kwenye sahani. Murua. Yaani burudani leo. Kuliko udongo hii ya dukani sijui kama imekojolewa na mlevi.
Sasa leo kwenye pita pita zangu huko kuzunguka zunguka kwenye vishughuli vyangu vidogodogo, si nikaokota hela,
Eh?
nimeokota vijela bwana mke wangu. Sasa leo mke wangu, leo tunakula pilau.
Wewe unapata vikachumbali kidogo, vipilipili, alafu pembeni visoda vya baridi, yani vinashuka tu.
Maana sio pilau kila mpaka sikukuu, ila pilau lenyewe sasa pilau bubu.
Ah. Basi hapo ndo unaponikorogaga wewe muda mwingine bwana. Sasa mume wangu bila bubu mtu la nini? Wewe umepata hela, kama umepata hela tunapata vinyama pale kidogo, vimchele, vinini napikwa pilau tunaeleweka. Unaambia pilau bubu ami spiki bwana. Taki. Taki.
Tutakula hilo pilau unaolitaka wewe sasa.
La nyama.
Ndio.
Unajua mimi siku hizi najisahau mume wangu.
Ujue masiala ujue hayo.
Shida najisahau.
Mimi nimetegemea, yani mimi nazunguka huko naenda mishemishe zangu, mimi naangalia hapo tu. Sasa unavyoleta masiala ujue, chezea vitu vingine vyote mke wangu, lakini angalia sana tumbo hilo. Punguza masiala.
Sawa, nimekuelewa.
Alafu ngoja mimi nikachukue ugali maana naona umechoka.
Sawa, basi niletee na maji yangu hapo.
Alafu na huu udongo inabidi nikauweke ndani bana.
Hapana, labda upunguze huu. Haya, peleka huu na sana. Hiyo napeleka. Baba, taratibu. Ukimwaga bondeni pana kuhusu.
Yaani udongo umefanya kama alimasi.
He, na nilivyosurubika leo kuteremsha kile kilima pale. He. Ehe. Maji baba usisahau.
Kaka mwenzangu na enjoy hatari. Kwa raha zangu.
Mimi dada nimekuita hapa. Sasa tuongee jambo moja. Mimi maisha ya kukaa hapa na kila siku mimi nalinda hapa, mimi maisha haya nimeyachoka. Na kinachonishusha zaidi hawa watu wanaokudai. Yaani kila siku ananipigia kelele mimi kila siku. Mara kitoka huyo anakuja benki, dadako yupo sijui mara anamdai anaondoka. Atatoka huyo atakuja sijui kausha damu. Mara ngongo ngongo dadako yuko wapi? Mimi sina mdai sijui bei gani, anaondoka. Mara kaja yule muha yule, yeye ndo kabisa ndo kero kero tena. Yule muha yule. Kaongea maneno machafu hapa, yani nimechukia mimi kaondoka. Sijui kaja yule sijui mkonjo sijui wa boxer sijui nini, hata sijamuelewa. Mimi ameongea maneno mengi sana mimi nashindwa kuelewa. Sasa mimi nikasema hivi kwa nimevochoa nimechoka na kelele zao. Sasa siku akija nitafungulia mlango tu. Ingieni ndani, yote anayodai ingia ndani, akutoka na godoro, akutoka na kitanda, akutoka na kijiko, sijui akutoka na nini. Yote madi maneno yao tu asipigie kelele tena. Kama wewe dada, sijui kipindi unakopa, ulikuwa unajua kama utadaiwa.
Yaani wewe mpumbavu kweli wewe.